Hello, hello, mambo vipi mtazamaji wa Rick Media? Karibu sana kwenye E-Talk ya Rick Media. Siku zote huwa nakuletea watu kutoka nyanja tofauti tofauti kwa upande wa burudani, na leo niko na mshairi. Huyu mshairi bana ni comedian, ni mshairi, anaweza akawa anaigiza pia, sote tutajua vitu vingi sana kutoka kwake. Sitaki nikwambie niko na nani, lakini nataka kukwambia tu utaenjoy sana. Mimi naitwa Sarafina Jerry na leo niko na mgeni wangu mzuri kweli kweli ambaye ana surprise zake kibao tu. Utakuja kuzijua hapa. Karibu sana. Mimi niko na Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops na computers original kabisa. Kama unataka accessories, basi mimi niko nao hapa. Make sure unacheck sasa hivi, wanaitwa Webline Computers na unaweza ukawacheck kupitia namba 06 10 10 06 na 07 54 20 20, I mean 20 50 20. Wacheck sasa hivi, waambie nataka kile kilicho bora. Sasa leo kwenye E-Talk ya Rick Media niko mimi Sarafina Jerry na ndugu yangu anaitwa Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah. Yeah.
Hallelujah, mambo vipi?
Fresh, fresh.
Hii Hallelujah ilitokea wapi? Kwa sababu nikiwa nataja jina lako natamani kusema Hallelujah.
Yeah, na ndo ilikuwa lengo lilikuwa hilo.
Ndio inatakiwa hivyo?
Yeah, yani yeah, lengo lilikuwa ni vibe, watu wakisikia jina Hallelujah wanampraise God.
Ah, kwa mimi ndio niko sawa.
Sawa. Mi naamini kwamba vipaji ambavyo nimepewa sijajipa mimi, sawa, ilikuwa tu ni grace ya Mungu.
Oh yeah. Oh yeah.
Neema yake ndio imesababisha mimi nina vipaji hivi. So ambacho napenda ni kwamba watu ambao wanapenda ninachokifanya, wanaamini kama mimi najua sana kwenye vitu vingi ambavyo navifanya, sifa zisije kwangu mimi kama binadamu, ziende
Okay. Pray, glory to God.
kwa Mungu. Ndio.
Okay. Hallelujah, kwa mtu ambaye anakuona mara ya kwanza hajui akupe title gani. Kwa mfano mimi naweza nikasema comedian nikahisi mbona kwenye kugani mashairi ndo yuko vizuri zaidi?
Yeah.
Mbona kwenye hiki ndo yuko vizuri zaidi? Wewe unapenda kutambulika kama nani?
Nimeunganisha vitu vyote, poemedian. So ni Hallelujah the Poemedian.
So unafanya vitu viwili tu.
Yeah, so far nafanya vitu viwili.
Hauigizi.
Kuigiza sijawahi kufikiria kuhusiana na kuigiza.
Hivi comedy sikuigiza.
Though ndio nataka nikwambie kwenye stand up pale pia unaigiza kwa sababu unacheza characters nyingi.
Okay.
Comedy ni game ambao mtu mmoja anakuonesha vitu vingi kwa wakati mmoja. Yaani unasimama mwenyewe pale kwenye stage, na play part, labda naongea na sister, mimi mwenyewe ndo naongea na sister, naongea mimi, mshua anakuja. So nakupa vitu vyote lakini nakuwa mimi mmoja. So kuigiza nadhani nitakuwa naweza, though kwa sasa sijafikiria.
Nipitishe kipindi ulichokuwa Mbeya. Umeniambia wewe ni wa Mbeya.
Yeah.
Nipitishe safari yako mpaka ukaja kujikuta kuwa Hallelujah. Naamini una mwamwa yako pembeni. Sasa nataka kukujua tangu uko kwenye roots kabisa.
Mbeya kama Mbeya, mimi so far tukianza kishule, mimi nimetokea kwenye familia ya kidini sana.
I mean, I just want to know your name. Ah, okay, yeah.
Yeah, okay. Hiyo nimetokea kwenye familia moja ya kidini pale Mbeya, naitwa Frederick Robert Mwansumbule.
Hapo sasa.
Kitu
Hapo ndo penye kwenyewe hapo.
ambacho hizi hawa wakina Alexas, wakina Siri wanashindwa kukitamka. Unajua ukisave hiyo Siri anapagawa. Siri vitu vya kawaida na Joyce anasema Joyce.
Anakuambia.
You have like 9 missed call from Joyce. Ikija Mwansumbule, you have 35 missed call from MWANS.
Anashindwa kutaja jina moja.
Yeah, hawezi kuliweka kwa pamoja.
Okay.
Yeah.
So ilikuja Hallelujah since when?
So Hallelujah imekuja baada ya kugraduate chuo, nimefika chuo, baada ya kumaliza chuo, nilisoma St. Augustine University pale, nimesoma Public Relations and Marketing, ni Mwanza hiyo.
Mbeya. Ah, Mwanza, okay.
So nimetoka Mwanza nikarudi Mbeya,
Na Mbeya unawakilisha kitaa gani?
Simike. Lakini
Kumbe na Nzovwe karibu kabisa.
yeah, pasi na shaka tu majirani.
Okay. Yeah, mu majirani.
Lakini si tunaita Smike swag, unajua vijana anatokea Smike, ila ni Simike. Serikali inapatambua kama Simike by the way.
Smike.
Yeah.
Rayvanny ni jirani yako.
Yeah.
Eliud Samuel ni jirani yako.
Yeah. Yeah.
Kuna mazungumzo yoyote kati yenu? Since wewe una gani mashairi?
Mimi na Eliud tuna mazungumzo mengi sana, tuna chemistry kubwa sana. Alafu pia tunafanya kazi kwenye platform moja ya Cheka Tuu.
Mazuri ya you mean.
So mimi na yeye tumekuwa pamoja, ujue tulikuwa tumesoma shule moja mwanzoni kabla hazijatenganishwa.
Ni shule gani ya?
Halengo secondary tulisoma wote, alafu baadaye wakaipasua katikati, wao wakawa Kilimahewa, sisi tukawa Halengo. So sisi we go way back. Kuhusiana na Rayvanny kuna before hajatoka wakati anaitwa Raymond, tulikuwa tunawasiliana kimtindo, hatukuwa washikaji kivile, alikuwa ni mshikaji wa washikaji zangu. So tulikuwa tunaonana, kwanza tulikuwa hatumkubali wala nini Rayvanny, kwa sababu unajua kipindi hicho anaitwa Raymond, anajikuta kama miziki mingi ujue.
Ah, okay. Raymond.
Si tunaenda, mimi nilikuwa najifanya napenda sana kusoma ujue. Mimi najifanya born to study, yeah, mambo kama hayo.
John Kisom.
Mimi nashuka Nzovwe ku discuss kwenye matuition manini, yeye anapanda juu huku Smike kama Simike kuja kupiga magitaa, amebeba mgitaa.
Anaenda studio. Ah.
Watu kwa tumkubali ni Raymond.
John Kisomo uelewi mambo hayo.
Anapiga magitaa. Sasa kilichokuwa kinatukera sisi ni kwamba watoto wazuri wote wa mtaani anawakusanya, anawapigia vigitaa, anaimba nyimbo za West.
Wanamtaka yeye. Sasa wewe uko unasoma huku unataka watoto wazuri.
Sasa mimi ambacho nilikuwa na hate ni kwamba kwa nini mtu wa hovyo wanamkubali?
Wanamkubali John mtu akati John Kisomo nipo.
Ni kijana asiye na maadili, lakini sasa look at me now, man.
Eh?
Haujui future ina hold nini.
No, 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 you never know. Hallelujah. You know, watu wanaweza wakaja upande wako.
Yeah. Sasa na mimi mwenyewe pia nimekuja huku ambako nilikuwa na diss. Mimi si nilikuwa sio mtu wa sanaa.
Ah, I got you.
Mimi si nilikuwa najipicture mtu fulani nazunguka ofisini, msuti fulani mkubwa. Yeah, here we are.
Nimeipitia The Wow album.
Yeah.
Actually ni mashairi ambayo yamefana makemeo makubwa, yani yanakemea ukiyasikiliza kama mtoto wa kike.
Yeah.
Na nafikiri umededicate sana kwa watoto wa kike.
Yeah.
Maana nimesikia kwa asilimia kubwa unaongea kama baba wa mtoto, unamshauri mzazi ambaye ana binti yake, unaongea na binti mwenyewe.
Yeah. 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 Yeah.
Nataka kujua the idea, the whole idea mpaka ukaja na hiyo album ya mashairi. To me was, I mean, it is first time kwa Bongo kuona album ya mashairi tena 15 mazito, heavy.
Okay, yeah. Yeah. Hapo kwenye kwamba ni first time kwa upande wako, ni kuna baadhi ya watu washatoa. Zoo the African Lioness alitoa.
To me 15 bro, mashairi 15.
Ah, okay. Ah, okay. Yeah, okay. 15 kweli kweli. Shout out to me, by the way. Shout out to my mama.
Yeah.
Kazaa mchizi fulani hivi ana matalanta kibao.
Jamani, another one.
Yeah. So what was your question again?
Ilikuwaje kuja na hiyo album yenye mashairi 15 heavy?
Ili hii album, kama nilivyosema mwanzoni, mimi nimelelewa kwenye familia ya kidini, right? So mimi na hiyo connection pia na yani ni mtu spiritual, though inawezekana watu wakiniangalia wasiamini kutokana na kitu ninachokifanya na muonekano wangu na nini, lakini mimi ni mtu ambaye nasali sana pia. So wazo la album, yeah, wazo la album ilikuwa ni mimi complaining to God, sijui unaelewa, like life mbona tight, alafu mbona ka stoboi na nini na nini.
Wewe mshikaji wake Eliud unaachaje kusali? Ah, okay.
So kwangu mimi ilikuwa kama ni maono fulani, unajua hii naiweka ni kama story ya Moses, right? Moses alicomplain alipokutana pale kwenye Musa, tufanye Musa, Musa kwenye bahari ya Sham, right?
Is that Musa? Okay.
Si alifika pale akawa ana complain kwa Mungu, tumefika hapa ulituleta huku.
Hamna njia.
Yeah. Sasa si Sagodi alimuuliza una nini mkononi? Kwamba una fimbo ukipasua.
Fimbo.
Sasa mimi kwangu version ya fimbo ndo ilikuwa hiyo kwamba mimi na complain kwa Mungu, mbona ni bless, mbona stoboi? Ni kama nasikia sauti ndani yako, una nini?
Aka una nini ndani yako?
Right? Right? Na kuna vipaji umewekewa, kwa nini unakufa na njaa sana? Una vipaji. So tumia talent yako ku make dough. Ndo nikaona kipi naweza kukifanya haraka haraka. I do comedy, I do poetry, lakini poetry ndo naweza nikaiuza mwenyewe independently haraka kuliko kufanya
Kwa sababu sasa hivi hujaanza kujitegemea kwenye comedy.
comedy. Yeah, umeona? So ikawa rahisi.
Okay.
So nikafanya.
Na nataka kujua pia huko ndani umetaja baadhi ya majina ya watu which is yameportray kwenye ubaya. Kwa mfano Amber Lulu. Kwamba binti yako sijui awe Amber Lulu, no, mtengeneze awe Rebecca, ukamalizia jina lile, tunajua yule dada ana movements zake nzuri kweli kweli.
Yeah.
Haukuona negativity kwenye kutaja majina ya watu?
Haikuwa negativity na wala haikuwa ni shambulio kwa Amber Lulu, haikuwa shambulio. Amber Lulu ametumika, ndo nataka sasa ni Watanzania wajue kwamba lile halikuwa shambulio kwa Amber Lulu.
Sema lile si shambulio la kimya kimya au?
Ilikuwa ni najaribu kumtumia yeye, sawa, kama vessel ya watu wengine kupata messages, sawa. Ni kweli, yani whether we like it or not, tunaweza tukaleta unafiki kwa sababu uko mbele ya kamera, umeona, unaweza ukaleta unafiki, lakini kila mnaamini asilimia kubwa ya Watanzania ukiweka picha ya Amber Lulu na Rebecca Gyumi, ukisema unataka mtoto wako awe wa aina gani kati yao, sidhani kama watachagua Amber Lulu.
Ana picha ya hivyo kwenye jamii. She's a great mom, you know.
Sijui unaelewa? Achana na mom, sijui yani mimi unajua ile part yake everybody na hiki duniani, sawa, kila mtu ana uzuri na ubaya wake, sawa.
Okay, I got your point. Sasa speaking of hicho kitu, haukuona labda kuna zile labda, unajua mi nakuelewa na mtu mwingine anayetazama sasa hivi anaweza akakuelewa, lakini pengine Lulu mwenyewe asikuelewe, Mnyakyusa mwenzako.
Yeah. Yeah. Amber Lulu asinielewe.
Yeah.
Siku ndo maana nilikwambia mimi, yani nilimtumia yeye kama vessel, right?
Haukuona huko?
Kwa Picture kubwa, sawa, ili watu wengi wapate message kwa ukubwa, sijui unaelewa.
Ulisaidia kupicture. Okay.
Sio kama nimemwataki yeye, tuna beef nani, mimi sina beef na Amber Lulu of course, na pia ana upande wake umesema shia mam na nini huko pia huenda anafanya vizuri, lakini mimi nilitumia yeye anawakilisha.
Anafanya vizuri, yeah.
Kuna wadada wengi wanaozingua, and by the way right now Amber Lulu amebadilika ujue, sijui unaelewa.
Yeah, nitaka nikusaidie hiyo. She's changed.
Yeah, wakati naandika hiyo kulikuwa kuna yule Amber Lulu yule vurugu nyingi ndo aliandikwa yule.
Ah, hii ni ya muda kumbe.
Ya hii hiyo line ni ya muda. Line ilikuwa ni na miaka, I think miaka kadhaa nyuma, 4, 5, hiyo line ya Amber Lulu.
Okay, I got your point. Speaking of comedian na nini, najua uko Cheka Tu na kuna kipindi si watu kama waligawanyika hivi.
Yeah.
Hiyo situation uliweza vipi ku overcome? Kwa sababu najua watu wanapogawanyika, wanapoenda kufanya kazi sehemu nyingine, kuna maneno huwa yanatokea.
Yeah.
Kwa mnaobaki yanakuwa ya kuwa pressurize kwamba unabaki unafanya kitu ambacho sio sawa.
Yeah.
Yaani you wasting your time. Hiyo pressure uliweza kuhandle vipi?
Ilivyofika hiyo scenario, kwanza kuna kitu unajua watu hawajui kuhusiana na hiyo kitu. Kabla hawajaondoka Cheka Tu na Watu Baki, haijatokea hiyo kitu, yani ambao Watu Baki wakaenda, waliokuwepo Cheka Tu wakaunda Watu Baki na nini.
Wakaenda kuwa watu baki.
Mimi nilikuwa nimeondoka Cheka Tu.
Au kuwepo?
Mimi binafsi nilikuwa nimeondoka.
Oh, okay.
Mimi. So nilikuwa nimeondoka, nilikuwa somewhere else, nilikuwa Punchline. Bado niko Punchline right now, lakini nilikuwa fully Punchline. Yani Punchline ile kila kitu. Sawa.
Hiyo punchline na yenyewe inafanya comedy.
Ipo, yeah, inafanya comedy ila Ushuani Masaki kule kwa Evans Bukuku the mentor.
Ambapo uko na nani? Ah, my uncle.
Godfather fulani, yeah, mchonga njia, yeah.
Okay. My uncle.
So nilikuwa niko huko upande huo. Mimi nilikuwa niko Punchline. Nimeachana na Cheka Tu, kuna vitu niliona haviendi sawa between me na Cheka Tu, nikaondokaga. Na niliondoka kimya kimya Na
Ni malipo. Did you say it? Yeah?
haikuwa malipo. Kitu ambacho kilikuwa kiendi sawa ni kutokana na wingi before Watu Baki hawajaondoka, tulikuwa comedians wengi.
Ah, watu mlikuwa wengi, okay.
Alafu mimi nilikuwa na feel like
Haupati nafasi.
hawaoni, unaona, hawaoni talent yangu. Mi naamini nina talent sana, unajua, hadi najiita haleluya, nina talent kubwa. Sasa naona kama natolewa kwenye line up sipo na nini.
Yaani unaona nafasi yako hauizingatii.
Kama wanabana fulani, alafu so nikaona siwezi nikakaa hapa. Alafu nilikuwa nimesacrifice vitu vingi, vitu vingi, vingi, vingi. Siwezi nikavizungumzia kwenye media kuhusiana na Cheka Tu. So nikaona ni kama naumizwa sana kuliko faida nazozipata.
So sasa hivi iko sawa.
Niliondokaga. I'm good, I'm good.
Unawezaje kufanya sehemu mbili?
I'm good. Punchline ilivyokaa yenyewe
Ni kwa kazi tu au?
alafu haiingiliani moja kwa moja na Cheka Tu kwa sababu ya nature yake huko iko Masaki zaidi, umeona?
Okay.
Afu kule kuna mayai mengi.
Uncle.
Yaani unajua utemaji yai, kuchekesha watu kwa Kiingereza. Yeah, huko kuna hivi. So ni umeona, so ni vitu ambavyo vinaweza vikaenda pamoja.
I got your point. Okay.
Yeah.
Hii ushairi wako, kuna mtu yeyote ambaye pengine watu wanamfahamu sana, namaanisha msanii, amepata time ya kuisikiliza? I don't think ni good idea, lakini najua ni good idea.
Yeah. Mtu ambaye hapo unajua kwamba kwanza niko in between, unajua kichwani.
Sifikiri kama ni good idea, ila najua ni good idea.
Kama kuna swali hatukumaliza kulijibu. La na handle vipi changamoto? Story imeishia kati.
Ah, okay.
Yaani kwa hiyo kichwani mwangu I'm struggling kama mbona kama hatujamaliza vizuri au patakatwa pale ndugu mtangazaji.
Ah, okay, una hengo.
Kipande kitakatwa kile.
Ndugu yangu malizia.
Turudi kwamba nilihandle vipi changamoto.
Ulienda vipi?
So baada ya kuondoka Watu Baki si wakasepa, wale watu waliokuwa kule si wakaondoka wakasepa wakaenda nani? Wakaenda wakajiunda na Watu Baki.
Si wakaenda watu baki?
Baada ya wao kuenda, mimi ndo nikatafutwa upya tena kurudi Cheka Tu.
Ah.
Sasa wakati nimetafutwa upya, kitu nilichokuwa mimi nakipigania ni nipate nafasi, sijui unaelewa.
Ucho demand sasa.
Sasa watu wameondoka, nafasi ipo, kwa nini usirudi?
Wakija wengine
So ndo nikarudi. Sasa wakija wengine it's too late, kwa sababu mimi tayari ujue nishafanya vitu vingi, nishafanya maajabu mengi huko, nimefanya maajabu mengi, kuziba pengo langu itakuwa ngumu sana.
gari limewaka. Oh yeah.
Yeah, nishafanya vitu vingi.
Okay, turudi kule kwa msanii.
Turudi kwenye hapo.
Msanii yeyote ambaye umempatia nafasi ya kusikiliza mashairi yako.
So far kwa wasanii na amna, kwa wasanii amna, ila baadhi ya watu ambao wako kwenye entertainment pia wana nafasi kubwa ambao wameisikiliza wapo. Kuna mtu kama Kennedy the Remedy amesikia, amekubali pia kitu alichokiona.
Nimeona Dula Planet.
You see Dula Planet, kuna Grayson Gideon, kuna Mchakali, kunao watu ambao wamesikiliza, watu ambao wana power kubwa kwenye entertainment na wamesema it's a wow, kama ambavyo jina The Wow ipo. So unaona kuna vitu vinaendelea.
Ushapata nafasi ya kukutana na DIZASTA Vina? I think mna mentality sawa.
Na DIZASTA Vina sijawahi kukutana naye by the way, lakini Watu wamekuwa wakitoa comment za hivyo kwamba man, unafikiria kama Dizzy, the way unaandika kama DIZASTA na ile, na nilikuwa niko glad sana kusikia ananifanisha na DIZASTA kwa sababu DIZASTA ndio nataka nikwambie, DIZASTA namfuatilia sana.
Yes. Ushasikia kazi zake?
Ni jamaa ambaye anajua, ni jamaa ambaye unaona kabisa kama anasoma vitabu sana na nini, alafu yuko kwenye knowledge zaidi, yuko kwenye vitu educative zaidi, na ndo vitu vyangu pia. Kwa hiyo walivyonifananisha na DIZASTA nilipenda. I'm like, naona kama yani wananijaza sana ujue. Unaweza ukawa unajua lakini kukuweka kwenye level za DIZASTA, that was too much.
No, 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 it's true. Ujue hata muonekano mnaendana, hujawahi kuambia?
Na ndo naambiwa leo, naongeza lingine kwenye folder.
Nakwambia, ndo nakwambia. Take it as compliment.
Thanks.
Speaking of kufanya mashairi na nini, nimeona unachanganya Kiingereza sana na Kiswahili.
Yeah.
Ni nini unazingatia sana katika kutumia lugha hizi mbili?
Kwenye kuchanganya Kiingereza na Kiswahili inategemeana na shairi nilitaka liweje liweje.
Midondo.
Kwa mfano, shairi ambalo lina Kiingereza kingi linaitwa Errors, sawa? Hilo liliandikwa kwenda international zaidi, isishie hapa.
Lishaenda huko?
Errors. Halijaenda international kwa namna ambayo labda nilitaka liende, lakini lishanipatia gigs, nilishafanya kazi na ubalozi wa Sweden. Kuna sehemu nimeenda nalo.
Ah.
Alafu pia kuna show nyingine pia ita happen soon huko Masaki pia waga napita nalo hilo.
Kwa anko.
Yeah.
Okay.
Umeona, ndo napitanaga nayo vya aina hiyo. So hiyo imekaa huko zaidi, lakini mengine mengi yana Kiswahili kingi.
Niambie comment mbaya ambayo umewahi kukutana nayo kuhusiana na hiyo issue nzima ya ushairi.
Ushairi so far sijakutana na comment mbaya.
Comment nzuri
Nzuri ndo hizo za kunifananisha na DIZASTA.
za Diza.
Ni too much, ni too much comment
So unajiona sana kubaki kwenye ushairi au unajiona kurudi kwenye comedy fully?
Sijaondoka kwenye comedy.
Yes, hujaondoka lakini naona mashairi yanakuchukua kwa sababu ya mapokezi.
Yeah. Yeah, nadhani ni moment. Hii moment ambayo imetokea saizi kama nilivyokuambia, I prayed na nini, nimepewa revelation na hivyo. So wakati huu wa saizi ndo nadhani ni wakati sahihi wa kupush ushairi. Kuna nafasi ya mimi kupush ushairi, ndo maana nimeupush, lakini comedy sijaondoka kwenye comedy na bado nafanya comedy. Kuna show pia tunafanya Friday hii hapa ya tarehe 26 hapo ni comedy na nafanya comedy. So navifanya vyote viwili kwa sababu vinashabiana. Hata ukisikiza kwenye mashairi yangu yana jokes pia.
Ukipata nafasi ya sasa hivi kumpa mtu collab kwenye ushairi, nani hapa ambaye atapata hiyo nafasi?
Inabidi tu awe DIZASTA. Hamna namna. Awe DIZASTA, yeah.
Oh, that's so sweet.
Yeah, lakini inabidi tutazingatia sana uandishi kumwambia bro, natampa nafasi ya dakika chache. Ujue mtu kama DIZASTA, yeye ukimwacha pale unamwambia mistari 4.
Atakufunika.
Kama walivyomfanyaga Platinum kwenye kuna collab walifanyaga na Alicia Keys.
Usizidi.
Alimba kwa mbali. Mistari sijui mbili akamwambia hapo inatosha, inatosha.
Anasikika kwa mbali. Na wewe utamfanyia hivyo.
Usituzoee sana, yeah.
Hivi mtu akikwambia una unyakyusa mwingi ana maana gani?
Unyakyusa mwingi ni upendo. Unajua Unyakyusa mwingi tuna love sana Wanyakyusa.
Kweli?
Tuna love sana.
Kweli, mimi nawajua Wanyakyusa ujue.
Unyakyusa mwingi ni upendo, ujue. Unyakyusa mwingi ni upendo.
Sio kwamba ni zile wanasemaga matingo. Matingo ni kiburi.
Yeah, of course. Sasa ndo definitions zinaenda. Kuna upendo ni Unyakyusa mwingi pia. Unyakyusa mwingi ni kujikubali kupitiliza, ndo tunakuja hapo kwenye kiburi kwamba yani yule jamaa na Unyakyusa mwingi anajikubali kupitiliza.
Ndo matingo.
Kwamba
Asa wewe kiburi unaita kujikubali.
kupitiliza. Unajua kujikubali sio tatizo. Ukijikubali kupitiliza ndo unakuwa na kiburi. Sasa unaanza kuwa kama kwamba kwa nini?
Ndo na matingo hayo.
Ujue
Kwa upendo, kiburi au kujikubali kupitiliza, na
kiburi kipo. Ndo kunaleta kiburi kwa Wanyakyusa. Tunayo hivyo, ni watu humble pia. Ni watu humble ipo kwenye uhumble.
hiyo hambo pia tunaiweka hapo. Ah, okay.
Alafu pia ni watu wa dini sana, unajua Wanyakyusa.
Okay.
Yaani Wanyakyusa wengi wanakaa background.
Ah.
Hata ukiangalia Mbeya, Mbeya kuna makanisa yenyewe. Kanisa hili, kanisa hili, kanisa hili.
Kwa Afrika ni sehemu ya pili. Ya kwanza Nigeria, ya pili Mbeya.
You see? Umeona? Hii kuna makanisa ni mengi, unakatisha kanisa, kanisa kwa mbele kuna kanisa, unarudi.
Nilienda Mbeya nikakuta watu wanasali sebleni, yani ni kanisa. Familia mbili tu zimeungana.
By the way ndio hiyo, unapanga sehemu, dalali anakupeleka sehemu, unapanga chumba, anakuambia upande wa pili ni kanisa.
Safi. Na utulie.
Mtashare nao tu, haina.
Well, muziki changamoto zake tunazijua.
Yeah.
Ni common na zinatatuliwa every day. Lakini Muziki, ushairi ni muziki pia, lakini sasa umekaa technically sana.
Yeah.
Nataka kujua changamoto za kwenye ushairi zikoje?
Changamoto za kwenye ushairi so far kwa hapa Tanzania ni kitu kigeni, ndo kinakuja kuja, kinaibuka. Kwa hiyo mapokezi yake sio makubwa kama hivyo, ukiona hakuna platforms za kutosha za kusababisha washairi wajitokeze. Mimi nawafahamu washairi wengi kwa sababu mimi ni mshairi, tunakutana kwenye platforms chache sana ambazo zinapatikana, so hatujafika mainstream. Kwa hiyo harakati za kufikisha kwanza ushairi mainstream ndo zimeanza. Mtu pekee ambaye yuko mainstream kwa Tanzania ni Mpoto nadhani, ndo yuko very very mainstream.
Mrisho Mpoto. Ulishakutana naye?
Na sijawahi.
Ah, one day yes.
Yeah, inshallah, inshallah.
Na kama sasa hivi tukikupa nafasi ya wewe kuwa ndo msemaji wa washairi Tanzania, utatuambia nini?
Niwe msemaji wa washairi kwa nani? Yani nikaseme kwa nani?
Kwa Kadamnasi.
Kwa nani? Kwa Kadamnasi,
Kwa Kadamnasi. Au hata kwa naibu waziri pale au waziri mwenye au mama mheshimiwa rais.
yeah. Kwa mheshimiwa rais, kitu ambacho naweza nikamwambia ni aihusishe sanaa ya ushairi kwenye events. Kuna events nyingi sana za kiserikali, mshairi anaweza akaja pale akapitisha ujumbe ambao serikali ingependa wafikie wananchi kupitia ushairi. Ni sehemu safe, so anaweza akapitia washairi kufikisha ujumbe. Kwa upande wa mama hapo akatoa support hiyo ya sisi kuonekana sehemu, tualikwe basi tupige mapicha fulani Ikulu pale kwenye makorido nini, unyama uzingatiwe, vitu kama hivyo, umeona vitu kama hivyo.
Chamwino.
Kwa upande wa Tanzania mimi ningependa wapokee, sawa, hii ni aina nyingine ya sanaa. Ukichoka kusikiza mapiano unageuka upande wa pili unasikiza ushairi kidogo. Sio mapiano kila siku, unasikiza kaji ushairi, maisha mengine yanaendelea.
Hivi inakuwa comfortable kwako kufanya na producer yoyote kwenye ushairi au kuna maproducer ambao una recommend?
Nadhani yoyote so far nimefanya, niliofanya nao ni rahisi kuwafikia kwa sababu ni wanangu.
Yeah.
Nimefanya na Nira King, shout out to Nira King. Nira King yuko Arusha pale Sikia Records. Nimefanya pia na Kizi, Master Keys.
Na mimi nataka niseme something like Master Key.
Master Keys pia, Master Keys ndo amefanya nyingi, shout out pia kwake, ni mwanangu, yani hao ni wanangu sana, wananifahamu. So hata chemistry studio ilikuwa ni rahisi. Unajua mtu ambaye unamfahamu hauko nervous sana na nini, jokes za hapa na pale. So hiyo project haikuwa serious sana, tulienjoy ma drinks fulani hivi.
Ah, sema wewe umesema ukipata nafasi ya kumpa mtu kolabo unadai kwamba atakuwa disaster. Sasa ukiongea sana pia kama tunahitaji na ka sweet melody ka kutupumzisha hapo atakaa nani?
Sweet melody. Ah, okay, kwenye chorus. Kwenye upande wa chorus, upande wa chorus, upande wa chorus, upande wa chorus. Ah, Ibra Nation.
Okay.
Ah, yani aishi sana mwanetu Ibra Nation.
I think huu ni ushauri tu unakupa.
Yeah.
Unajua kukusikiliza ni tamu sana kama ikiwekewa na hiyo sweet melody.
Yeah.
Itoke kwa mtu yeyote yule.
Yeah.
Anaweza kawa Homeboy Rayvanny, anaweza kawa Harmonize, anaweza kawa Alikiba, Diamond Platnumz, you never know, you know.
Yeah. Yeah. Yeah.
Natamani kuona next time ukitoa project iwe na sweet melody hapo kwenye chorus, alafu ndo unakuja unatuchapa nayo mashairi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sijui utaichukua hiyo.
Ni kitu kizuri, ni kitu so far hata kama umeanga kwenye interviews ambazo nimekuwa ninaenda na kwenye show ambazo na perform, yupo, yeah, yupo.
Nimeona unakuwa na mpiga gita, yeah, I know that.
Hiyo kwenye hiyo album nilikuwa nimeamua kufanya roho mbaya mwenyewe. Yaani nilikaa, yeah, nikasemeje, nilikuwa nataka nifanye vitu vingi mimi.
Ulinyima collab.
Yaani nilikuwa nataka watu wamfahamu Haleluya. Haleluya tu. Yaani sijui unaelewa. So mtu mwingine nilikuwa nataka wajue, wamjue yeye.
Ah, umefaulu, umefaulu, umefaulu.
Sasa vitu projects nyingine mbona collabs zitakuwepo, lakini hii nilikuwa nitamani sana mfahamu tu Haleluya, mtiririko wake, kwa sababu unajua hivi hizi zilikuwa ni vision zangu. Ni vitu ambavyo mimi nilitaka viufikie ulimwengu. Hata ukiangalia kwenye cover pale ni kama nimebeba mdunia fulani. So nilikuwa nataka hivi vitu kuvipeleka pale duniani watu waone na nini.
Okay.
So nilikuwa nataka iwe mimi kama mimi. So next time around si mbaya, kuna watu watakuwemo.
Kuna mtu mwingine nikimwambia wewe mbaya sana kwenye mashairi atabisha. Sasa mimi namuaminisha vipi? Na Haleluya ndio hiyo.
Ah, atakuwa anafeli sana kama anabisha.
Hebu muaminishe bana.
Okay, tunaanza na hapo kwenye baya sana. Moja kati ya poem ambao wanaikubali sana watoto wa kiume inaitwa I'm in the City. So I'm in the city.
Oh, I love that.
I'm in the city, yeah, I'm in the city.
Yeah, I love that.
Wanaipenda sana watoto wa kiume. I'm in the city. I'm in the city where an iPhone is more valuable than an I love you. Age is nothing but a number. Inatumika kama password kwenye benki account za vibabu. I'm in the city. I'm in the city where walokole hawatembei na Yesu tena, siku hizi wanatembea na charger.
ili wakiwa ibadani wawe online wasiboreke na urefu wa ibada. I'm in the city. Niko ndani ya jiji ambalo mama anasikia kijana wake anakesha club, church, hatimbi, anaomba Mungu jua liwake likaushe hicho kidimbwi. I'm in the city. Niko ndani ya jiji ambalo maisha ni magumu hatari, hadi ukipasua nazi njia panda wenzako wanachukua wanaenda kupikia wali. I'm in the city. Niko ndani ya jiji ambalo students do more drugs than homework. TRA wanatamani kuintroduce tozo hadi kwenye mabakuli ya homeless. I'm in the city. Niko ndani ya jiji ambalo kubeti ndo bonge la fursa. Vijana wanasuka mikeka mingi zaidi ya wamama wa Kinyakyusa. I'm in the city. Niko ndani ya jiji ambalo mabisho wanalala na njaa sio kwa kukosa cha kupika. Unga uliokuwa umebakia kilo kadhaa wameutumia kuoshea sneakers. I'm in the city. Yeah, you city inaenda hivyo.
Sneakers. So Hallelujah wanakupata vipi kwenye mitandao ya kijamii na The Wow album wanaipata vipi?
Yo, so Hallelujah ni namna ya kunipata ni unaingia Instagram unaandika Hallelujah ya Kiswahili, Hallelujah TZ, atatokea pale mchizi amebeba dunia. Ukimwona huyo ndo mimi. Alafu
Hasa kuna mtu mwingine anakuja kuangalia interview, siku zimeenda, umebadilisha hata profile, so don't tell.
kwenye kubadilisha profile tutakaa sana hadi ibadilike, kwa sababu unajua hilo cover nalikubali.
Uwezi. Okay. Okay. Fine. Instagram, Twitter, Facebook.
Instagram ni hiyo Hallelujah TZ, TikTok pia ni Hallelujah TZ, yani Twitter pia ni Hallelujah TZ.
Yaani ni hiyo hiyo tu.
Kote ni Hallelujah TZ.
Na wanaipata vipi The Wow?
Cha msingi sasa kuhusiana na album ya The Wow ni album ambayo mimi binafsi naisambaza mwenyewe, sawa? So haiko kwenye digital platforms zozote Tanzania. Watu waepuke matapeli, sawa?
Which is very good.
Source pekee ya album ni mimi.
Okay.
So na naisambaza kupitia Telegram na email ku retain quality na vitu vingine kama hivyo. Na uzuri kuhusiana na album ya The Wow ni kwamba ni album ambayo haina bei. Sawa, Mtanzania yote ambaye atajisikia kusupport sanaa ya ushairi, atakayejisikia kumsupport Hallelujah, ambaye anaamini kwamba Hallelujah ana kipaji, ana ni check kupitia hapo kwenye bio yangu Instagram.
Naomba utajage.
Na niliwahi kutaja namba, lakini okay, hapa naweza nikataja namba kwa sababu ni media tofauti. Nilitajaga namba, nilienda kwenye radio, nimefanya interview nikawa nimetaja namba yangu ya kununua album. Nimefika nyumbani watu wana request ngoma. Oya, show kali sana, piga ngoma imfikie nani?
Na watajie tu, watajie tu.
For real, for real. Umeona? Lakini kwa hapa ukitaka kupata album, unanicheki WhatsApp kupitia 0765 32 21 69, 0765 32 21 69. Unanicheki WhatsApp, unachangia kiasi chochote cha pesa, unapata album, sanaa inaendelea.
Kumbe hamna bei elekezi.
Chochote, yani chochote tu mtu atakachojisikia. Mtu amekaa hapa uko ghetto na mbuku wako unatuma.
Akakutumia jelo,
Ndio hivyo, uko ghetto tu unasema nimchangie mwanangu mbuku.
anakula ngoma 15.
Fresh. Kwa sababu lengo, unajua ni lengo ni ushairi uwafikie watu wengi. Haijalishi ni hela gani. Kuna watu jua wananunua album kwa hela kubwa, unashangaa kubwa sana.
Yeah.
Alafu na wengine ya kawaida ndo walionao unyama pia.
Reception hapo utapitia 200 yako au?
Pasi na shaka kuna kitu itafanya.
Bana, Hallelujah, asante kwa kuja.
Shukran pia.
Asante sana.
Shukran.
Yo, huyo ni Hallelujah na amekuja hapa kutuletea The Wow album kama alivyokuambia, kiasi chochote kama una haya wewe, watu wamekesha studio, wetoa hiyo buku, nunua hiyo The Wow album. Lakini kama unajua jitihada ambazo amezifanya, basi make sure unamsupport kwa namna moja ama nyingine. Mimi ni Sarafina Jerry na nilikuwa na my friend Hallelujah, Hale to the Hallelujah. Na tulikuwa na Webline Computers ku make sure kila kitu kinaenda sawa. Sasa unachotakiwa kufanya ni kunicheki Instagram kama Sarafina Jerry Official na kuwacheki Webline Computer kule Instagram. And just like that we are